Salama sana.
Umeamka vizuri?
Nimeamka salama.
Nimepata SMS kwamba umekosana na mke wako na mngependa usaidiwe hapa Radio Jambo eh?
Yes. Oh, ni Radio Jambo, nimetuma text hapo.
Yaani haukuwa na habari kwamba ni unaongea na Gidi wa Radio Jambo?
Sikuwa na habari, sijaiongea na yeye.
Na si ulituma SMS hapa?
Ndio nasema yani venye umenipigia sikuwa nimejua ni wewe, namba imekuja tu mpya.
Okay, ama mke wako asharudi?
Hajarudi bado.
Alienda lini?
Sasa ni miezi 4 imeisha.
4 months.
Yeah.
Na ukimpigia simu anasemaje?
Nampigia ananiambia atakuja, lakini amekuwa mwongo tu hivyo, ananiambia nitumie fare nikuje na akuje.
Na nini ulimfanyia?
Okay, mimi nilikuwa nimeenda job.
Sitaki story mingi, niambie tu nini ulimfanyia.
Alipata text kwa simu yangu ya msichana alikuwa ametext, lakini haikuwa yangu.
Okay, kwa hivyo alipata text kwa simu yako.
Ya, lakini kukosana kwake kwa mwisho kupata na mimi kwa simu yake ndiye akaniambia mi wakati nilipatanga text nilikuuliza vibaya ama nilikujibu vibaya, so kila mtu afanye kazi yake, so tukakosania.
Kwa hivyo wewe pia ulipata text kwa simu yake.
Ya, alafu tukakosania hapo sasa.
Hiyo text ngoja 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 kidogo.
Kumuuliza
Hiyo text ulipata kwa simu yake ilitoka kwa nani?
kuna jamaa ilikuwa imetoka kwake, wamepanga venye ilikuwa wapatane nini mambo na mapenzi.
Oh, walikuwa wapatane.
Yeah.
Okay. Na wewe pia alipata text kwa simu yako wakati mmoja eh?
Aliwahi pata, lakini nikamueleza na haikuwa yangu, ni mtu alitumia simu yangu hiyo siku.
Ngoja kidogo ndugu yangu eh. Mimi sijakuambia ujitetee kwanza. Mimi nimekuuliza alipata text kwa simu yako, si ndio? Na hiyo text ilikuwa imetoka kwa mwanadada eh?
Ukweli.
Ulikuwa umetoka kwa mwanadada, okay. Wacha niandike chini. Na unasema huyu mwanadada yani hii simu ilitumiwa na jamaa mwingine kutuma hiyo text eh?
Yeah.
Huyu jamaa alikuwa nani?
Ni my colleague tunafanya naye job.
Ni colleague eh?
Yes.
Huyu colleague ulimpatia simu atumie, akatumia text mwanadada mwingine eh?
Walikuwa wakiongea, mimi nilikuwa nikidrive, so walikuwa wakiongea wakichat, wakatumiana text.
Kwa kichat wakatumia na text eh? Na huyo msichana ni nani wa huyo colleague wako? Ni mpenzi wake eh?
Yeah, ni mpenzi wake.
Okay, haya. Na huyu hii text nyingine ambayo ulipata kwa simu ya mpenzi na wa mke wako ilikuwa imetoka kwa jamaa mgani?
Ni jamaa, jina nimekumbuka, ilikuwa imeandikwa Josephat, ni jamaa tu, beste yake pia.
Ni jamaa tu.
Yeah.
Ehe. Na alikuwa ameandika nini kwa ile text?
Walikuwa wameongea tu wapatane na waongee, wamiti, yani walikuwa wanaongelelea juu ya mapenzi tu.
Kwa hivyo ni kama walikuwa wanakatiana tuseme eh?
Ndio hiyo kumuuliza, akasema hata wewe ulikuwa siku ile nilipata text na sikukuongelesha mbaya, so kila mtu afanye shughuli zake.
Na akaondoka akaenda zake.
Tukakosania hapo akaenda.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Huu ni mwaka wa saba sasa unaelekea.
7 years.
Yeah.
Na mna watoto?
Tuko na mmoja.
Mtoto mmoja alienda na huo mtoto eh?
Alienda naye.
Na una miaka mingapi wewe?
Niko na 30 years.
30 years eh? Na yeye
Niko na 31.
31.
Yeah.
Okay, kwa hivyo amekushinda na mwaka mmoja eh? Haya, shikilia hapo kidogo tumpigie simu. Umesema anaitwa nani? Sara eh?
Anaitwa Sara.
Haya, shikilia hapo tunampigia simu baada ya dakika kama 2 hivi eh?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali, tunampigia simu Bi Sara.
Yes.
Nimejaribu kupata mke wako lakini ni kama hapatikani.
Ako na simu mbili,
Oh, ako na simu mbili.
laini mbili.
Na si nimejaribu hizo line zote mbili.
Well, sijajua basi, lakini ako nazo mbili na sijui kama amekuwa mteja basi.
Hebu nijaribu kuongea na Lang'ata hapa nisaidie hapa kwa sababu yeye ndio anajua hizo namba. Amenipatia namba fulani hapa, acha ningoje, shikilia hapo kidogo tujaribu tena namba nyingine eh?
Sawa.
Okay. Haya, bwana Lang'ata anajaribu kunisaidia hapa. Unajua ndio huwa naongea na hawa ambao tunawatafuta kwa simu, wale ambao tunajaribu kuwapatanisha. Na unajua patanisho huwa ni live, na ndio maana mara nyingi tunapata tatizo hapa na pale kupata wale ambao tunawatafuta.
Please enter your complete.
Ingekuwa tumerekodi ingekuwa rahisi, lakini ni live Na Wakenya walisema patanisho iwe live.
Hello.
Halo, habari gani Sara?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi, nimekutafuta sana, natoka Radio Jambo. Unajua Radio Jambo?
Eh, najua Radio Jambo.
Kwa hivyo inamaanisha unajua patanisho, eh?
Eh.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa akituambia eti mlikuwa mmekosana miezi kama minne iliyopita,
Eh. Eh.
na amesema tumpatie nafasi ya kuomba msamaha, na anasema ilikuwa ni kwa sababu ya mambo ya SMS. Sijui aliona SMS fulani kwa simu yako akakuuliza, na wewe pia ukamkumbusha yeye pia kwa simu yake umewahi kuona SMS, sasa ikaleta shida. Ilikuwa ni hivyo ama ilikuwaje, mami?
Mr. Gidi, haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo eh?
Haikuwa hivyo. Kama amesema mambo na SMS, hiyo ni uongo mkubwa kabisa.
Oh, ilikuwaje?
Huyu mwanaume kitu yenye shida yenye alikuwa nayo, huyu mwanaume hataki majukumu ya nyumba.
Mhm. Oh, hataki kushughulikia majukumu yake pale nyumbani.
Hataki kushughulikia majukumu ya nyumba, hataki kusomesha mtoto. Haya, ukimwambia mambo kama kujenga kule nyumbani, hataki kujenga.
Mhm. Mhm.
Haya, mambo na wazazi, tumeoana sasa ilikuwa miaka 7.
Mm.
Huyu mwanaume hata hajui kwetu ni wapi.
Aya.
Alafu sasa mtu anataka uishi naye, ufurahie tukae Nairobi, alafu wakati kitu chochote kikitokea hajui kwetu.
Mhm.
Hata kitu kitokea kwetu, nimepata matanga kwetu karibu mara 3.
Mm.
Ukimwambia shughulika, hata akupatie saa uende uangalie hata matanga kwenyu nyumbani, hataki kujua.
Mm.
Sahii mtoto ako class 2, hajui hata huyo mtoto anasoma aje, anakula aje, anavaa aje.
Mm.
Alafu sasa mtu akisema mambo na mpango wa kando, hata haikuwa mpango wa kando.
Mm.
Wakati nimetoka, tumeachana, nimetoka Nairobi.
Mhm.
Wakati hata nikitoka huko nilitoa vitu zangu kwa nyumba nikaweka kwa jirani. Hiyo siku alikuwa kwa nyumba nikitoa vitu, hasemi kitu chochote.
Mm.
Wakati nimetoka, majirani wananipigia simu, vituko zenye anafanya kule Nairobi ni vituko zile mbaya kabisa.
Mm. Okay, nimekuelewa Bi Sara. Bwana Jafeth, eh?
Yes.
Unasikiza vile mke wako anazungumza?
Nimesikia vile anasema.
Ameeleza kwamba kumbe hata si mambo ya SMS, kuna mambo mengi. Wewe hutaki kushughulikia majukumu pale nyumbani,
Aha.
umemwachia majukumu yote, mambo ya mtoto wa shule, na wewe pia ni mkorofi, kama mambo mengi ameeleza hapo.
Aha.
Kwa hivyo jitetee basi, uongee naye, ongea naye.
Hello.
Hello.
Aje mrembo.
Kwa salama.
Nasema
Eh.
mimi nilikuwa nataka waje mambo mengi, hebu rudi tuishi, tuendelee. Mtu gundua mambo yake. Eh?
Mambo na kuishi nilikwambia vizuri wakati nilitoka huko, ukaandikia babangu meseji mbaya, ukahadi ukamtusi. Nikakwambia kama unataka turudiane, uje ujue hadi nyumbani kule kwetu tutengeneze mambo, hata uombe wazazi msamaha. Ukasema hauwezi omba mzazi wangu msamaha, lazima nirudi. Mara ngapi hii si mara ya kwanza mimi kukosana na wewe, nikienda nikirudi. Hii mara hii we jaribu, kama unaweza pata mwingine mwenye mtawezana na yeye, we tafuta, nimekuachia kai. Wacha mimi nishughulike na mtoto wangu, nijue vile mtoto wangu ataka. Wakati hata mtoto tuko naye mahali niko saa hizi, hautaki kujua hata huyo mtoto anaishi aje.
Sasa ndio nakwambia urudi tuishi, ama urudi ndio tupange tuende kwenu. Sasa nitakuja aje saa hii?
Hapana, mimi siwezi kuja. Unajua wazazi wangu kabisa. Kama uko na haja uwapigie, uambie tunapanga lini nitoke huku nikienda kwa wazazi, sio nitoke hapa nikuje kwako ndio tupangie kwako tukienda kwa wazazi.
Sasa hapo ni ngumu. Juu sasa nitaweza toka aje hapa niende kwenu? Tulikosana ni sawa, ungerudi alafu ndio tupange tuende kwenu.
Mimi sijakwambia uende kwetu, nimekuambia kama una haja mimi nirudi uongee na wazazi wangu makosa yenye ulinifanyia mimi mwenyewe na unayajua, hata wazazi wangu wote wayajua.
Mm.
Ufanye hivi, unipigie, uwapigie simu uambie kuko hivi kuko hivi, napanga tutakuja nyumbani hivi, na mimi nitoke mahali niko niende nyumbani tukutane huko tujue ni nini nitafanya.
Lakini si hata wewe una,
Lakini hakuniambia mimi nitoke hapa nije nije hapo, hiyo ni uongo mkubwa.
kwa hivyo uwezi.
Ah, siwezi mimi.
Ndio nasema ni ambako unakataa na tulikosania. Kwani tulikosania nini? Si ni message zenye nilipata kila kitu.
Haikuwa hiyo tulikosana. Wewe unajua vizuri sana kitu tulikosana na wewe.
Wacha kudanganya wananchi ati ni mambo na mpango wa kando.
Haikuwa hiyo.
Okay, bwana Jafet, eh?
Haikuwa hiyo.
Yes.
Nataka tumalize kesi kwa sababu time inaenda sana. Sitaki uanze kuongea mambo ilikuwa haikuwa, kwa sababu hiyo hamtamaliza saa hii, eh?
Mhm.
Kile ambacho mke wako anasema ni hivi, eh?
Mm.
Mmekosana na ameenda kwao. Na si mara ya kwanza, amekuwa akienda akirudi. Lakini this time round ameamua kwamba wewe lazima upitie njia ambayo inaeleweka kuenda kumchukua. Kwa hivyo anasema wewe ufunge safari uende kwao ama uongee na wazazi wake, kwa sababu inaonekana umekuwa ukiongea na wazazi wake. Hata juzi amesema uliwatukana. Uongee na wazazi wake.
Ilikuwa hiyo time tukikosana.
Okay. Uongee na wazazi wake, uombe msamaha na ufunge safari muende, hata kama utaenda na labda watu wa kwenyu, wazazi ama mtu yote, muende muongee, mmalize na arudi nyumbani, kwa sababu inaonekana kwamba hana shida ya kurudi, lakini anataka iwe na njia ambayo inaeleweka pale. Kwa hivyo
Oh, nimeelewa, lakini ndio nilikuwa naomba sasa nitajua kwa ubaya, si angekuja ndio tuende kwa uzuri, tuntaendaje kwa wakati tumekosana kweli?
si kwa sababu ni kesi mnaenda kutatua, ama wewe unafikiria unaenda tu kuwatembelea?
Ndio nilikuwa namuomba.
Kama ni kuwatembelea basi hiyo ingekuwa ni wakati mwingine, lakini sasa hivi unaenda kutatua kesi. Unaenda kutatua kesi, umalize kesi, urudi na mke wako.
Mr. Gidi. Unaweza utandiko huko Western, Mr. Gidi. Tungeenda kaa tushaelewana, tunaenda kwa uzuri.
Hata mkielewana mnafikiri hawezi chapwa? Wanaweza kubali kwamba mmeelewana uende huko uchapwe. Kwa hivyo hiyo mambo ya kuchapwa, hata ukienda ukiwa mgeni bado unaweza chapwa.
Oh, itakuwa ngumu sana, nimeelewa.
Wewe miaka saba umekaa na msichana wenyewe hujaenda kwao. Anakuambia kuna matanga anataka aende, wewe hata ushughuliki. Sasa hivi ametoka kidogo, unaanza mambo yako, unasema wewe huwezi enda huko. Sasa utamtaka namna gani na hujaona watu wa kwao? Na umeishi naye huko na mtoto mmoja na yeye. Unafikiri wazazi wako wanasikiaje? Bwana Jafet, wacha hiyo ukora ya town.
Yes.
Hii ni ukora ya town wewe. Kama unataka mke wako, enda kwa wazazi wake, uombe msamaha na uombe msichana wao. Na watakupatia msichana wao na uendelee na maisha, na wewe pia mwenyewe ubadilishe maisha yako. Hii mambo ya ukora ya town, unataka kuishi na msichana wenyewe bila kuona hata watu wa kwao, imepitwa na wakati ndugu yangu.
Ni sawa, nimeelewa, lakini yeye amekuwa akinidanganya anakuja. Angekuwa ameniambia hivyo kuanzia kitambo. Kila siku ananiambia
Akuji kwa sababu anataka wewe uende. Ama sio hivyo Bi Sara?
Ni hivyo Mr. Gidi.
Anataka wewe uende.
Miaka 5 utakaaje na msichana wa mtu haujui kwao, haujui nini kwao? Yaani venye wakati tulipatana tu akaona sasa amepata bibi.
Kwa hivyo
Hata paka peke yake hajapeleka kwetu.
ndio maana unatesa msichana wenyewe kwa sababu unaona ni kama ulipata bure. Ingekuwa umetoa kijasho ndugu yangu ungetesa mtoto wenyewe.
Sijamtesa Mr. Gidi.
Haya, namaliza hii kesi. Kwa hivyo Bwana Jafet utapanga safari uende kwao, eh?
Tutawasiliana nipange basi.
Haya, nashukuru sana. Bi Sara, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Jafet ni gani?
Yes, Mr. Gidi. Mimi ningependa kumwambia
Ya amwambie tu Jafet ni hivi na hivi na hivi.
Jafet, ninachokuomba upange safari, kama ni kwenda nyumbani, twende nyumbani, uombe wazazi wangu msamaha. Ukishawaomba tujue ile tutaishi, lakini hakuniambia mimi nitoke hapa hivi hivi nikuje nikae na wewe tena ndio tupange, hiyo haiwezekani. Kama umeamua upange safari, unipigie ni organize venye nitatoka Mombasa niende nikuchukue twende nyumbani.
Okay. Haya, Bwana Jafet.
Yes.
Hebu ambia mke wako maneno ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Sara. Mimi nakupenda, ni sawa, waja nitii venye umesema, tuache mengi sawa, waja tutawasiliana tujue venye tunaweza fanya basi. Japokuwa ni ngumu, lakini tutawasiliana tuone venye tutafanya, si wawili.
Haya.